Naam, bila shaka basi niliweza kuahidi kwamba takuwa naingia kwenye sehemu ya Vijimambo na natumai basi utayari tuweze kuenenda kwa pamoja. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ya chwara ambayo ningependa tuangazie. Sijui kama ushaikutana na watu wa aina hii. Naam, especially labda mmeenda pale kwenye mkutano ama kwenye ibada pale kanisani na kadhalika, lakini kuna watu tu haja yao ni kuongea kinyume na watoto wa wale wengine. Akiona mtoto akifanya, mtoto anaweza fanya kitu ambacho hukutarajia, of course amefanya kitu ambacho unexpected. Si kwamba ulimwambia afanye hivyo, si kwamba ulimwambia aseme hivyo, lakini amesema tu. Baada ya kusema unashindwa, kai, mtoto amesema nini? Unaposhtuka hivyo, mwingine anasema hii, unaona mtoto wa so and so anakuanga kichwa ngumu sana, yule wazazi wake hawajamfunza, hawajamfunza manners, eh? Nyinyi wazazi mfunze watoto wenu manners. Kwa hivyo amejudge kwamba hamjamfunza mtoto manners. Si kwamba, sisemi kwamba wazazi tuache tu watoto freedom excess wafanye vile ambavyo wanataka, ila tu wakati mwingine mtoto anaweza fanya kitu ambacho hukutarajia atafanya. Si kwamba hujamfunza, lakini amefanya. Mtoto ni mtoto, wakati mwingine ni kwa sababu ya utoto, lakini unapata kwamba mwingine ako so quick to judge, anasema hey, unajua mtoto yule wa Mandala, ai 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 ai, anakuwa kichwa maji. Mandala hajui kufunza mtoto, amemwachilia tu. So you see, I'm using that as an example. Kwa hivyo anasema hivyo, so quick to judge. Na saa hizo hata mwenye anasema hivyo ukiangalia hana mtoto, hajapata, hajui malezi, haelewi. Unajua mzee akiongea, unajua huyu mzee ameshailea, anajua. Lakini sisemi kwamba tusikosoane kwa sababu mimi sijapata, siwezi kukosoa eti kwa sababu sijapata mtoto, eti ndio naweza kukosoa tu nikiwa naye. Hapana. Lakini kile ambacho anasema ni kwamba wakati mwingine we are so quick to judge na kulaumu wale wengine pasipo kuelewa. Maana hata sie nasi, hai, siku yaja utajua kupanda mti si rahisi vile unafikiria. Anyway, na wazazi tuwalee watoto wetu, tuwafunze njia inayofaa. Kama mtoto amefika mahali amepotoka kidogo, usingoje sana, mshughulikie inavyofaa, mpatie ile ministry ya kiboko, itakuwa vizuri, ama slippers, whichever, whatever you use, mshughulikie, mpatie huduma vizuri. Lakini ni vibaya sana kwa kila mmoja wetu kujaji tu. Unapoona mtoto unajaji ni wazazi wake. Haya. Anyway, wacha niache pale, ni kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Naam, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Alafu weka comment yako hapa chini. Nijuze ushaishuhudia visa kama hivyo. Alafu hapa juu click notification bell, alafu copy the link and share. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na Mungu akutende wema. Bye bye, shalom. God bless you.